Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na mama yake Zuchu Khadija Kopa. Tuko hapa na mama yake Zuchu Khadija Kopa. Ameweza bwana kuvutiwa na mwonekano huu wa Zuchu, jinsi ambavyo amependeza kwelikweli na anaelekea Pemba ambako kuna kampeni huko. Dr. Mwinyi leo anazungumza na watu wa Pemba. Kwa hivyo Zuchu bwana amekwenda huko na hapa bwana kuna video kaposti kwenye Snapchat yake ambapo amependeza kweli kweli, muonekano fulani hivi wa kistar safi na nini, unajua zile. Sasa Khadija Kopa bwana amevutiwa na muonekano huo wa Zuchu na mara ya kwanza ametoka kuletea Khadija Kopa ambacho amemwambia Zuchu kwamba piga kazi, maneno hata kwenye jagi yapo. Piga kazi mwanangu, maneno hata kwenye majagi yapo. Kwa hivyo usijali watu wanasema nini, wewe piga kazi. Unaona bwana, so maneno ya mama kwa mtoto hayo. Lakini pia hajakomea hapo, Khadija Kopa amekuja na kucomment hapa tena kwenye page ya Good People Gang baada ya kuwa amemposti Zuchu akiwa amependeza kweli kweli na kusema kwamba umedamshi mwanangu, go baby girl. Anasema kwamba usirudi nyuma, Mungu akulinde. Anasema umependeza sana mwanangu, go baby girl, usirudi nyuma, Mungu akulinde. Huyu akaja akasema our mom, kwa sababu kwamba haswa mama yangu ako kwamba haswa mama yangu ako Mei mpaka mwisho, tuko nyuma yake inshallah. Hapa alikuwa labda anaonyesha kwamba akomae mpaka mwisho, tuko nyuma yake inshallah. So yakaja akasema Zuchu wa Pemba, anampenda kweli huyo binti, skin hiyo, the lovely Zuchu, enjoy, so beautiful. See beauty, kapendeza sana. Yakaja akasema pia kwamba mashallah Zuchu. Yakasema kwamba mashallah, mashallah. Yakasema pia kwamba nampenda kweli kweli Zuchu, anajua kuvaa, anajua kupendeza. Yakasema pia kwamba Zuchu sasa hivi kapata mtu wa kumvalisha na anampatia kweli kweli. Naona hizi comment watu wana comment sana kwamba ita sasa hivi Zuchu mpata mtu wa kumvalisha, so anapendeza sana siku hizi. Kwa sababu kwamba mpendeza sana Zuchu, yakasema kwamba mpendeza sana mama, yakasema kwamba so beautiful. Mwingine akaja akasema pia kwamba umependeza sana malikia wetu wa muziki wa Tanzania na uko vizuri sana my dear kwenye kila idara na kupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba mpendeza sana Zuchu. Akasema pia kwamba mpendeza sana kenyewe. Kwa sababu kwamba toka umepostiwa Valentine Zuchu asivu na confidence. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba okay, pendeza sana Zuchu so cute. Huyu akaja akasema mimi nakupenda Zuchu. Mwingine akaja akasema na makopa kopa kama yote hapa. Huyu akasema pia kwamba Pemba labda ushangiliwe, kwamba Pemba labda ushangiliwe. Ni hawa Wasukuma tulowaajiri watulimie. Eti Pemba labda ushangiliwe na hawa Wasukuma tulowaajiri watulimie. Yakasema punguza wivu wewe. Kwanza hata hawa Wasukuma unawabeza ndo jeshi kubwa Tanzania. Yakasema pia kwamba mtumwa wa Waarabu wewe. Kwa sababu kwamba wamejaa tele hapo machonane tena makada wenzetu CCM. Kwa sababu kwamba Pemba hamna CCM dadangu, tokea viundwe vyama vingi CCM haijawahi ku opoa jimbo hata moja Pemba. Au yakasema pia kwamba kwa sababu kwamba ukishangiliwa wewe inatosha. Kwa sababu kwamba inzi hamfati mtu msafi, kwamba inzi hamfati mtu msafi, inzi anamfuata mtu mchafu ambaye ananuka, kwamba ananuka bila kujijua. Huyu akaja akasema pia kwamba selfish mmoja wewe. Akasema pia kwamba kwamba akishangiliwa tu nitakutafuta.
Huyu akaja akasema pia kwamba pesa zenyewe hamna, kwamba pesa zenyewe hamna, kwamba pesa zenyewe hamna, alafu mnadhihaki makabila ya watu. By the way, anasema mkilima nyie mtajidhalilisha maana okay, hapo ameanza. By the way, wamemshambulia sana huyu aliyesema kwamba eti labda Pemba Zuchu atashangiliwa na Wasukuma walioajiriwa kuwa wakulima. Huyu akaja akasema pia kwamba utaolewa lini mama? Utaolewa lini? Akasema kwamba wewe utakufa lini? Akasema pia kwamba labda namliza tayari nikiwa kwa jeneza, kwamba labda namuuliza tayari niko kwa jeneza. Huyu akasema kwamba fala wewe mnyonya damu. Kwa sababu kwamba kwa Pemba yetu hii hamna soko, anasema bora mgeuze tu, maana hatutaki inzi wa kijani. Mtakao kwamba mnatutia maradhi. Huyu akasema kwamba we inzi, mbona unatumia fake account? Kwa sababu kwamba hao inzi wa kijani ndio wanaoongoza hadi inzi wa Pemba. Yakasema pia kwamba waliokesha jana na Sugar tukisubiri Queen Zuchu, anasema mko wapi jamani? Ndo mwenzenu naamka sasa hivi. Lakini Sugar jana anasema wacha nifunge kamdomo. Huyu akaja akasema pia kwamba I waited and waited and waited. Akasema kwamba lakini jana yani tulikuwa kwa praise and worship. Yakasema pia kwamba kwani walionesha live. Sasa kwamba mbona nilitafuta sana jana lakini sikuona. Kwa sababu kwamba walionesha Crown Media. We nenda huko YouTube ukastream uone, walistream kabisa utaona. Anasema kwamba na utabarikiwa. Kwa sababu kwamba vaa vya miguu dhahabu au almasi, hiyo mishanga tuachie sisi maluza.